Kwenye safari tatu za Manchester United kwenda Etihad, safari zote tatu zilizopita Manchester United kapigwa na Manchester City na amepigwa kwa aggregate ya magoli 13-5.
Ndio.
Sasa kwenye safari hii ya nne unaiona kuna tofauti ya safari zingine tatu zilizopita za Manchester United pale Etihad?
Ndio. Hapana, sioni tofauti.
Kwa nini?
Licha ya Man City kutokuwa na matokeo mazuri, lakini sioni namna gani ambapo Manchester United hii ambayo na yenyewe ni kama inajitafuta inaweza ikapata matokeo chanya ambayo tunahitaji. Wengi washabiki wengi wa Manchester United wanahitaji kuona United ikiibuka walau na ushindi kwa mara ya kwanza toka mwezi Machi mwaka 2021 kwenye Premier League. United haijashinda mchezo wote dhidi ya Manchester City, na si pale Etihad. Yaani mchezo wote kwenye Premier League toka Machi 2021 United hajapata ushindi. Ina maana msimu unaofuata alifungwa nje ndani, msimu unaofuata akafungwa nje ndani. Kwa hiyo takriban misimu mitatu United amekuwa akifungwa nje ndani na Manchester City. Kwa hiyo sioni ni namna gani United anaweza kuleta kitu tofauti na hichi ambacho wengi wanaona kitarajia, licha ya Man City kutokuwa na performance nzuri. Cha kwanza kabisa kwa mfano wa Manchester United ni kama wiki tatu toka Amorim aichukue timu baada ya Ten Hag kuiachia. Kwa hiyo ukiangalia ina struggle sana kwa katika kupita katika idea za Amorim. Cha kwanza kwa kuna kitu kimoja kinaitwa performance factor ukiwa unasoma ukocha, namna ambavyo unaweza ukaichukua timu. Lakini cha kwanza kabisa kwenye session ambazo tunaita preparation session, cha kwanza kabisa ili kuwatengeneza wachezaji katika performance technique pamoja na tactics. Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo mwalimu hutumia katika kipindi cha pre-season. Amorim ana pre-season, basi ana pre-season kabisa. Ni kitu gani ambacho anaweza kuleta cha ziada ikiwa ameikuta United ikiwa yuko hai chini ya Ten Hag? Kwa cha kwanza kabisa ni kutengeneza idea ambazo ni kutumia ile psycho preparation ambayo tunasema huwa zinatumika katika wiki. Umeshaona zile session ambazo zinatumika katika wiki, na hizi zaidi ubezi katika mfumo pamoja na approaching ya mchezo, yani mbinu ndio vitu pekee unadili navyo, lakini style of play, attacking principle huwa mara nyingi ni vitu ambavyo vinavyotengenezwa katika kipindi cha muda ambao cha wiki 3 mpaka 4, na mara nyingi kipindi hicho hupatikana katika pre-season. Tukumbuke kuwa Amorim ana pre-season, kwa hiyo tusitegemee kitu cha tofauti pale Etihad katika mchezo wa leo, ikiwa Manchester United anaenda kwa mara nyingine tena na mchezo ukiwa umekosa, naamini kabisa ile motivation kabisa, kwa sababu nadhani matokeo ya Man City, lakini binafsi naamini mchezo utakuwa mzuri, lakini kwa upande wa United kuona kitu tofauti dhidi ya Manchester City hiyo itakuwa ni tofauti.
Sawa.
Lakini vile vile kwa upande wa Man City, Pepe bado ni kama vile majeraha yamemwathiri sana sana kwa kiasi kubwa sana, na amekuwa akichange siku hadi siku, na mbaya zaidi leo si mchezaji ambaye alikuwa akitegemea kucheza na Gundogan katika eneo la midfielder, na leo atakosekana baada ya kupata yellow card kwenye mchezo dhidi ya Crystal Palace. Man City walitoa 2-2. Kwa hiyo option atachanganyikiwa kwa namna ya kumtafutia option nyingine, ikiwa eneo la midfielder mchezaji kama Rodri na Kovacic ambaye yeye ndo alikuwa fungu wake au utasema muhimili wake mkubwa, wote wapo wanakosekana katika mchezo wa leo au wamekosekana katika mchezo mingi. Kwa hiyo utaona licha ya Manchester City kusababu na matokeo, lakini majeruhi ni sehemu ya yeye kufanyaje kuweza kuwa ni sehemu ya matatizo ambayo Man City anapitia. Kwa hiyo binafsi naona kabisa kuwa City ana majeruhi wengi na performance yake katika michezo 10 ameweza kushinda mchezo mmoja tu dhidi ya Nottingham Forest katika kiujumla. Kwa hiyo unaona matokeo, performance yake imedrop. Lakini je, United hii ya Amorim ambayo kila mchezaji anaonekana kabisa, cha kwanza kabisa ni kufikiri, yani akipokea mpira anafikiri kile ambacho alichopewa na mwalimu darasani na ni kwenye mazoezi. Cha pili, wachezaji hawajajua ni namna gani ya kucheza mfumo wa 3-4-3, namna ya kukaba na namna ya kuataki. Lakini vile vile ni huku wachezaji wachache sana ndio wameonekana kurudi katika, yani kuelewa nini Amorim anataka, mtu kama Amad Diallo, mtu kama Mazraoui, De Ligt, hao wachezaji pekee walau wameonekana kuwa na perform nzuri dhidi ya kinani ya mwalimu Amorim, lakini wachezaji wengine wote ni kama vile bado hawajajua nini ambacho mwalimu anakihitaji na bado hawajajua nini ambacho tucheze vipi, tupeane vipi nafasi, tufungue vipi Na tuipelekaje timu mbele. Kwa hiyo utaona kabisa kundi kubwa la wachezaji wa Manchester United ni kama hawajui nini ambacho wanachofanya. Lakini sisi kitu pekee tunachokiona kwa namna ambavyo Pep ameweza kutengeneza timu katika siku mbili tatu, ukiangalia mchezo dhidi ya Nottingham Forest, unaona kabisa mfumo wa 4-1-4-1 ambao anautumia mara nyingi, yani Ilkay Gundogan kuwa katika eneo la midfielder kama defensive, alafu Kevin De Bruyne pamoja na Jack Grealish kuwa kama namba 10 wawili pate, lakini mmoja anakuwa kama box to box, mwingine anakuwa ni creativity, huku Doku akiwa pembeni. Kwa hiyo unaona kabisa katika safu ya watu wa mbele kule ni watu hatari sana, wanaenda kukutana na timu ambayo kiukweli defense zone style yao sio bora sana timu ya Manchester United. Lakini ukiangalia hawa kadri siku zinavyoenda, Kevin De Bruyne amekuja anazidi kujipata. Ukimwangalia mtu kama Doku naye ametoka kwenye yeye anazidi anajipata. Ukimwangalia mtu kama Jack Grealish eneo la position ya namba 10, kuwa mchezaji kama huo kutembea eneo lote katika eneo la attack imekuwa ikimsaidia sana na ikimpa advantage Pep Guardiola kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo naona kabisa cha kwanza kabisa namna ambavyo Pep anavyojitafuta kutengeneza timu kulingana na aina ya wachezaji walionao, wanaweza wakafanya kitu kwenye kupitia mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Manchester United kwangu nawapa asilimia chache sana kupata kitu katika uwanja wa Etihad.
Sawa sawa. Sawa, shukran sana Nasiri, na natumaini baada ya mchezo wa leo utakuwa na sisi na tutakupigia tuangalie kitu ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo wa Manchester Derby.
Ndio. Basi haina shida.
Haina noma. Sasa Nasiri,